Viongozi mbalimbali wamekusanyika hii leo kwa maombi maalum kwa taifa ambayo yameandaliwa kwenye hoteli ya Safari Park hapa jijini Nairobi chini ya kauli mbiu ya Nyanyuka na Tujenge Upya, huku viongozi mbalimbali wakitoa wito maridhiano, umoja wa kitaifa na hata kujumuika kwa viongozi. Rais William Ruto alichukua fursa hiyo kuwaelezea Wakenya utendakazi wa serikali yake tangu achukue hatamu za uongozi pamoja na kusifia kuungana kwake na kinara wa ODM Raila Odinga. Aidha, aliitaja hatua yao kuwa iliyojikita kwenye kujenga nchi yenye amani na yenye viongozi wanaoweza kusameheana licha ya tofauti zao za kisiasa. Vilevile, Rais amechukua fursa hiyo kuomba msamaha kwa mataifa jirani endapo kivyovyote vile Kenya imeyakosea na hata kusema kuwa Kenya imejitolea kujenga nchi ya umoja na amani.
Tanzania, if we have wronged you in any way, forgive us. Our friends from Uganda, if there is anything that Kenyans have done that's not right, we want to apologize if there is anything. To our children, if there is any misstep, we apologize. To our neighbors, if there is any misstep that we have done, we want to build the relationship that will make our country great and will take us forward. And to each and every one of us, I know today God in his own way has made it possible for us to build the bridges between our political parties. We now have a broad-based government that brings us more people, more citizens, more into one ecosystem that we can plan together, we can work together for the greater good of our nation.